Hatuna sababu zingine zozote vijana wenzetu.
Naomba niseme mambo matatu ambayo Mheshimiwa Mchungaji Misigaro ameyafanya akiwa diwani hapa, ili mumlinganishe na huyo anayegombea naye. Mpanda Hoteli we, Mpanda Hoteli mlikuwa na tatizo la mazishi pale Msasani. Nasema uongo? Tumehangaika na Misigaro kuhakikisha kwamba mnapata mazishi yenu. Piga makofi kwa Misigaro. Mpanda Hoteli mlikuwa na tatizo la ujenzi wa shule pale. Shule ilikuwa imezuiliwa kujengwa pale. Misigaro akaja kwetu Chama cha Mapinduzi, tukapiga naye kazi, leo shule inakwenda pale. Uongo kweli? Misigaro wewe. La tatu, ni watu wachache sana anaweza katumia fedha yake kutengeneza kisima kama alichotengeneza Misigaro hapo na akatoa maji bure. Nasema uongo? Maji yanatolewa kwa Misigaro bure, hayatolewi? Mnataka mtu wa namna gani Mpanda Hoteli? Mungu awape nini?
Kipindi cha nyuma naingia nimekuta kuna vikundi vitatu ambavyo vimepewa mikopo. Leo tuna vikundi 19 ambavyo vinapewa mikopo kwenye kata ya Mpanda Hoteli. Piga makofi na vigelegele kwa Mpanda Hoteli. Yote ni kazi kubwa ya ndugu yetu Haidary Sumri ambaye alikuwa ni meya, ambaye nilikuwa nikiomba ndugu zanguni, halafu yeye anapitisha. Piga makofi kwa Haidary Sumri. Ni kiongozi aliyekamilika, ana miaka 19 kwenye uongozi ndugu zanguni. Ili mnipe jeuri ya kuomba maendeleo kwenye baraza la madiwani kupitia kwa mbunge, naombeni mpe kura nyingi za kishindo. Piga makofi kwa Haidary. Wangapi mtampa kura Haidary? Simameni mnyosheni mikono. Haidary! Naomba niombe kura kwa ndugu yangu Haidary. Mpe kura za ndio kwa ndugu yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura nyingi, na kwangu mimi ndugu zanguni. Kwa hiyo ukiangalia pale picha niko mgombea peke yangu. Kura zetu ni mbili, kuna ndio na hapana. Naomba mnipigie kura za ndio ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ahadi ya kilomita 15 za lami kwenye mji wetu wa Mpanda. Tulishakubaliana na Mheshimiwa Misigaro kwamba katika hizo kilomita 15, iwe mvua iwe jua, ni lazima barabara hii inayopita kwenye viwanda kwenda mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya ijengwe kwa kiwango cha lami. Nilikuja hapa sokoni hapa nikakutana na wafanyabiashara hapa, nikawa nawaelezea juu ya ujenzi wa soko kubwa la kimataifa la mazao, lakini nikataka kuthibitisha mbele ya mama mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwamba kweli nilichoenda kuongea Mpanda Hoteli ni saundi au ni jambo ambalo lilikuwa lipo kwenye mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nikaenda pale nilipopata nafasi ya kuongea mbele ya mkutano ule mkubwa wa hadhara wa kampeni wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, nikaomba ujenzi wa soko la kimataifa la mazao kwenye kata hii ya Mpanda Hoteli. Na namshukuru Mungu, katika mambo ambayo tulijibiwa pale pale ni hili swala la soko. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais alitujibu pale pale kwamba atakuja miaka 5 ijayo atatujengea soko la kisasa la mazao kwenye kata hii ya Mpanda Hoteli. Faida kwenye hili ni nini? Inawezekana hatuioni faida yake sasa. Tutakuwa na faida kubwa sana ya kuwa na soko hili la kimataifa la mazao, kwa sababu kwa kuwa na soko la kimataifa la mazao tu itaongeza mazingira ya biashara kwenye kata hii ya Mpanda Hoteli. Kwenye eneo hilo la soko kuna watu watajenga maguest house, kuna watu watajenga migahawa, kuna vijana wangu wa Transcargo pale watakuwa hapo na wataenda kufanya kazi yao ya kubeba mizigo na kupakia kwenye magari kwenye soko hilo. Lakini na watu wengine wote, tunao wakina mama hapa wapeta mahindi ambao wako hapa kwenye hili eneo. Lakini ikiwepo hilo eneo la soko zuri la kisasa, watafanya kazi zao kwenye mazingira mazuri.
Lakini kwa ukubwa unaoendana na biashara ya kimataifa. Niwaombe sana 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 ndugu zangu wa Mpanda Hoteli, tusifanye makosa. Ikifika tarehe 29 mwezi huu, kura ni kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo kilichofanya na kina matarajio ya kuendelea kufanya kwa miaka 5 ijayo. Wana Mpanda Hoteli, tunaomba kura zenu zote za ndio ikifika hiyo tarehe 29 Oktoba, ili mambo yaende kuwa bamba, twende tukafanye spidi ya maendeleo kwenye jimbo hili la Mpanda mjini na kwenye kata hii ya Mpanda Hoteli. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawaomba ikifika Oktoba tusifanye chochote hiyo Oktoba 29, kwanza tukatiki, mambo mengine baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala! Wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana, Haidary baba lao na Misigaro baba lao na Samia mama lao. Mpanda Hoteli hoye!